Wanakuabudu.
Wanakuabudu, wanaimba Bwana.
Itika wito kwa sababu Mungu anakuita.
Amen.
Itika wito kwa sababu Mungu anakuita.
Amina.
Ukisoma Mathayo 11 mstari ule wa 28, tunaona Yesu amekuja ulimwenguni baada ya kutumwa na baba yake. Na alipokuja, maandiko yanasema alikuja kwa wito, kuwaita watu. Naomba msomaji wangu wa Biblia utakaa karibu ili unisomee. Utaona anaita, anaita. Kwa kila mtu Mungu anamuita. Hakuna mtu yeyote ambaye Mungu hana haja naye. Kila mtu Mungu ana haja naye. Lakini inategemea kila mtu anaitikaje wito wa Mungu. Unaitikaje wito wa Mungu? Maana anakuita. Kila mtu, uwe unaenda kanisani, uwe hauendi kanisani, uwe uko nyumbani, uwe uko kwenye hivi viwanja, uwe unapita barabarani, uwe uko nyumbani, Mungu anakuita.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mathayo 11 mstari wa 28. Mungu anakuita. Na kwa nini Mungu anakuita? Kuna saa Mungu anataka kusema na wewe, anataka msungumze, anataka umpe muda ili mseme.
Amen.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Wangapi wanataka kusema na Mungu jioni ya leo?
Amina, amina.
Mshike jirani yako mwambie uko tayari kusema na Mungu?
Uko tayari kusema na Mungu?
Sasa sikiliza sasa hapo kwenye hiyo Mathayo 11 mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote
Aha. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen.
Kwa Yesu tunaona hapo kwenye Yohana 3, kwanza Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao. Lakini mwanao nao alipokuja ulimwenguni alikuja akaanza kuwaita watu.
Amina.
Yesu alipokuja ulimwenguni alikuta vitu vingi, alikuta matatizo mengi, alikuta shida nyingi. Lakini Biblia inasema alipokuja akaanza kuwaita watu, njooni kwangu ninyi nyote, ninyi watu wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Anasema nami nitawapumzisha.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa jioni ya leo kila mtu Mungu anakuita.
Amina.
Mwambie jirani yako Mungu anakuita.
Mungu anakuita.
Uko tayari kuitika?
Uko tayari kuitika?
Anakuita ili akupumzishe.
Amina.
Kwa nini Mungu anakuita? Anakuita ili usungumze, muwe na mazungumzo ya mwana na baba.
Amina.
Unajua kuna watu wanafikiri wanapokuja kwa Mungu wanafikiri ni wahubiri ndio wanawaita. Yesu anawaambia watu hakuna mtu yoyote anayeweza kuja kwangu isipokuwa amevutwa na baba yangu.
Amina.
Hebu tuseme wote, amevutwa na baba yangu. Kwa nini baba amekuvuta mahali hapa kwenye hivi viwanja?
Amevutwa na baba yangu.
Amekuita. Sasa alipokuita, unapokuwa katika haya maeneo au haya mazingira, tunza akili zako, tunza moyo wako, fahamu zako.
Amina.
Maana Biblia inasema njooni, njooni. Hebu endelea kidogo tuone kitu anachotaka kufanya. Aha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amina.
Mwambie jirani yako, Yesu amekuita ili uje ujifunze.
Yesu amekuita ili ujifunze.
Wangapi wanataka kujifunza kwa Yesu? Fanya hivi kama unataka kujifunza kwa Yesu.
Amina, amina, amina.
Anasema mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole. Alafu anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amina.
Kwa nini Yesu anawaita ili aje awafundishe kwanza? Maanake kuna watu wengi ambao ndani ya mioyo yao haiko vizuri. Sema amina.
Amina.
Lakini Mungu naye kwenye Isaya anawaita watu. Kwenye Isaya 1 mstari ule wa 18 anasema haya, njoni tusemezane. Hebu soma hiyo Isaya. Mungu naye anawaita watu. Mungu anakuita. Na nataka nikuambie jioni ya leo, Mungu anakupenda.
Amina.
Hata kama wewe humpendi Mungu, anakupenda.
Amina.
Kwa sababu hakuna mtu anamuita mtu anayemchukia. Kwa nini Mungu anatuita? Anatuita kwa sababu Mungu anatupenda.
Amina.
Mwambie jirani yako, Mungu ananipenda jioni ya leo.
Mungu ananipenda jioni ya leo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Hebu soma hiyo Isaya anasemaje?
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Ijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Amina.
19.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Lakini mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hapa kwenye Isaya tunaona Mungu anatamani kusema na mwanadamu. Mungu anatamani kusema na wewe mama ulioko hapa.
Amina.
Mungu anatamani kusema na wewe baba ulioko mahali hapa.
Amina.
Anasema haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, anasema zitakuwa nini? Nyeupe. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kama Mungu anakuita, unakataa kuitika huo wito ambaye Mungu anakuita, unafikiri utakuwa salama?
Hapana.
Hebu mshike jirani yako mwambie Mungu anakuita, utakuwa salama ukikataa kuitika huo wito?
Mungu anakuita, utakuwa salama ukikataa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Njoni tusemezane. Mungu anatamani watu wasemezane naye.
Amina.
Mungu anatamani kama vile watoto wako wanapoamka asubuhi na mapema wanasema, baba nina hii shida, baba ninahitaji daftari, baba ninahitaji hichi, baba mama ninahitaji hichi, mama ninahitaji hichi. Mungu naye anatamani tukiwa duniani tuwe na muda wa kuzungumza naye. Mina ya nguvu.
Amina.
Hakuna amani kwa wabaya.
Amina.
Hata kama wakitafuta amani, hata wakitafuta hakuna. Lakini ukitaka amani wewe anza kumjua Mungu. Na kumjua Mungu ni kuitika wito wake.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hebu soma hiyo Yona 1 mstari wa kwanza tuangalie. Yona alikuwa anajifanya kukataa kuitika wito wa Mungu. Alikuwa anajifanya kukataa kuitika wito. Lakini Mungu akamwambia utaitika tu. Sema amina.
Amina.
Maadamu umezaliwa, maadamu uko duniani, maadamu uko hapa, itika wito.
Amina.
Itika tu kwa upole. Maana ukikataa utaitika tu. Mwambie jirani yako utaitika tu hata ukikataa.
Hata ukikataa utaitika tu.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Wangapi wanataka kuitika wito wa Mungu? Mimi nimekubali.
Amina. Amina.
Haya, hebu soma anasemaje?
Basi neno la Bwana lilimjia Yona
Neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake.
mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana
Umeona eh? Yaani Mungu hataki maneno mengi. Upige nini jamani?
kelele,
Kelele. Nenda ukapige kelele. Aha.
kwa maana uovu wao umepanda juu ya mbele zangu.
Kwa maana uovu wao umepanda mbele zangu.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Akatelemka hata Yafa, akaona melikebu inayekwenda Tarshishi.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Basi akatoa nauli, akapanda melikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini,
baharini, ikawa tufani kubwa baharini,
ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Lakini walipokuwa wanamuomba Mungu, Yona yeye ameenda kulala. Hii ndio ya hatari ya watu wanayekataa kuitika sauti ya nini?
Ya Mungu.
Sauti ya Mungu. Wakati watu wanahangaika, wakati watu wanaomba, wakati watu wanatafuta amani, yeye amenyamaza kimya.
Yeah.
Sasa aliponyamaza, huku watu wanapata hasara, wanaanza kutupa mashehena, wanaanza kutupa mizigo. Baadaye Yona akakutwa amelala, alafu akaanza kuhojiwa. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako, wacha kusababisha hasara wewe.
Wacha kusababisha hasara wewe.
Mshike mwambie watu wanakataa sauti ya Mungu, hao ndio wanasababisha hasara kwenye miji, wanasababisha hasara kwenye kijiji, wanasababisha hasara kwenye biashara za watu.
Watu wanaokataa sauti ya Mungu Hao ndio wanaosababisha hasara kwenye miji, wanaosababisha kijiji, biashara za watu.
Maana mtu akienda alioepuka sauti ya Bwana, akienda akikaa kwa mtu, hata ule mji wa mtu utayumba. Akienda kwenye kazi ya mtu, ile kazi ya mtu itayumba. Akienda mahali popote lazima, kwa sababu Mungu anapokuita, unapokataa wito wa Mungu na kuambia Mungu hawezi kunyamaza.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, acha kukataa sauti ya Mungu, maana Mungu hatanyamaza kwa ajili yako.
Acha kukataa sauti ya Mungu, maana Mungu atakataa.
Au unafikiri atanyamaza?
Hapana.
Ukiangalia watu wote wanaekataa makanisa, wanaekataa nyumba za ibada, hawana amani ng'o. Au unafikiri wana amani? Kuna wengine wananyongwa, kuna wengine wanafukuzwa na majitu ya hatari. Ni siri yao moyoni.
Amina.
Hebu mshike jirani yako mwambie, ukiona hao wanaekataa kwenda kwenye maeneo ya ibada,
Ukiona hao wanaokataa kwenda kwenye maeneo ya ibada wana siri kubwa.
mwambie wana siri kubwa. Kama unafikiri nakutania, nenda kawachunguze, kawaulize. Mungu amekuita ana sababu maalum.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu ana sababu maalum kwangu.
Mungu ana sababu maalum kwako.
Hata kama unajidharau, mwambie kuna wengine wanajidharau, mwambie Mungu ana sababu na wewe.
Mungu ana sababu na wewe.
Sema kwa sauti, Mungu ana sababu na wewe.
Mungu ana sababu na wewe.
Mwambie na maeneo haya ya kwenye mkutano, mwambie sio mchungaji Elias ndiye amekuita, mwambie ni Mungu wako ndiye amekuita.
Na maeneo haya sio mchungaji Elia ni Mungu wako ndo amekuita.
Sema amina.
Amina, amina.
Na wachawi walijaribu kukuzuia lakini walishindwa, maana kuna kitu Mungu anataka afanye kwa ajili yako.
Amina.
Mwambie jirani yako, kuna kitu Mungu anataka afanye kwa ajili yangu.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili.
Sema amina, amina.
Amina, amina.
Kwa hiyo akakimbia, anasema Biblia inasema akakataa kwenda Ninawi, akakimbia Tarshishi. Wakati anakimbia, Biblia inasema Mungu akamwambia nenda, akaingia kwenye merikebu. Halafu upepo ukaja. Halafu ukaja. Wakati sasa watu wanatupa mashena, wakati wanapiga kura, Biblia inasema yeye alikuwa amelala. Alipojieleza akasema sasa tufanyaje? Nitupeni baharini. Mungu akamwandaa samaki. Halafu yule samaki akammeza Yona. Wakati yuko kwenye tumbo la samaki akaanza kusema, Bwana, nimekubali sheria yako, nitakwenda Ninawi. Mungu wewe nitoe tu. Ukinitoa kwenye hili tumbo, na kuambia kama ilikuwa nitaenda siku 10, Mungu nakuhakikishia nitaenda siku 3. Na ndipo ilivyo kwa watu wa Mungu leo. Unaweza ukaitwa, Mungu anakuita kwa upole, unakataa. Ukienda ukikutana na dhuruba, unaanza kusema Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nitafanya kile unachotaka nifanye. Usikubali kufanya wakati uko kwenye tumbo la samaki.
Amina.
Sijui kama tunaelewana kitu jamani ambacho nasema. Hebu mwambie jirani yako, usikubali kufanya mambo ya Mungu mpaka upate shida. Utakubali tu. Mungu, Biblia inasema alimpenda Mungu, aliupenda ulimwengu, alionesha upendo. Yesu naye alipokuja alionesha upendo, lakini aliwaita, alisema njooni, njooni watu wa Mula, njooni watu wa Arusha, njooni watu sijui wa wapi, njooni ninawaita, njooni niwapumzishe, njooni niwasaidie, njooni.
Amen.
Mwambie jirani yako, Mungu anakuita.
Mungu anakuita.
Sasa Biblia inasema alipowekwa kwenye lile tumbo la, kwenye hilo tumbo la samaki, maandiko yanasema Yona akaanza kumwekea Bwana nadhiri. Mungu ukinitoa, Mungu ukinitoa. Angalia leo watu wengi au familia za watu wengi, waambie habari ya Mungu wakati wapo kwenye raha. Waambie habari ya Mungu wakati wako kwenye nini? Kwenye raha. Ndio utajua ni kweli watu hawataki kuitika sauti ya Mungu. Na ndio maana shetani anawatesa watu, na Mungu naye amenyamaza kimya. Ukiona wanateseka, utaanza kuona wanasema Mungu, Mungu, wanaanza kumuita Mungu, wanaanza kumuita Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakimbia kwa Mungu kwa sababu wanakimbizwa na nani? Na shetani. Mwambie jirani yako, kwa nini unamkubali Mungu mpaka ufukuzwe?
Kwa nini unakubali?
Si umkubali tu hivyo hivyo ukiwa una afya yako, ukiwa una furaha yako, ukiwa una amani yako, ili hata siku ukipata shida, ukiumwa, unamwambia Mungu, si unajua mimi nilikukubali wakati nina afya, si unajua nilikukimbilia, si unajua nilikutegemea.
Amen.
Sasa wewe unakaa ukichakaa ndio unasema ngoja nimtafute Mungu. Mungu yeye anapeleka wapi vitu vichakafu? Ndio maana Mungu anasema Mungu si Mungu wa watu waliyekufa, ni Mungu wa watu waliye hai. Mungu anakutaka wakati una nguvu, anakutaka wakati una akili timamu, anakutaka wakati una afya, anakutaka wakati unaweza kutembea, unaweza kupeleka injili, unaweza
Amen. Amen.
Sema amina. Amina. Sasa wewe unakata mpaka unakata center point, alafu ndio unakuja kwa Mungu. Hauwezi hata kutembea. Sema amina. Hebu mshike jirani yako, mwambie eti mpaka unakata network ndio unaanza kumtafuta Mungu. Unasema Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Anasema ni kweli amenijia, lakini sio kwa ule wakati mimi ambaye nataka. Bwana asifiwe. Usije ukadanganyika. Sauti ya Mungu haiepukiki. Hauwezi kuepuka hata ukiwa mjanja namna gani. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna wakati mwingine, wakati Mungu anafanya mambo yake, huwa saa zingine hataki utukufu wa mtu wowote. Ndio maana wakati Yehoshafati anakwenda kupambana, Mungu anamwambia andaa kwaya. Ili jeshi unaenda kupambana nao, sihitaji silaha ya mtu yoyote. Nahitaji tu niandalie waimbaji. Alafu hao waimbaji wakati wanaotokea wana Amoni na wale watu ambao walikuwa wanapambana nao, wao wataendelea tu kuimba namna hii, wataendelea tu kupiga step. Sema amina. Alafu wakati wanaimba, Biblia inasema Mungu akaweka ofisi yao, wakaanza kuwapiga hao wana wa Amoni. Kwa nini? Ukiitika wito, maadui zako hauna sababu ya kupiga kelele. Sema basi amina. Mshike jirani yako mwambie, ukiitika wito huna sababu ya kupiga kelele kwa ajili ya maadui. Sema amina. Tena ukimkuta adui yako mpe chakula ale ashibe. Piga kelele, sema amina. Wakati wa kina Yoshua anazunguka Yeriko, Mungu aliwaambia zungukeni Yeriko. Wale watu wa vita, Biblia inasema zungukeni mara 7. Wakati wanazunguka wakasema mtapiga kelele, alafu mkipiga Yeriko itaanguka. Shida ya wanadamu ni kule kukataa tu kumuitika Mungu. Ukimuitika Mungu kila kitu ni rahisi. Hebu mwambie jirani yako, itika wito, maana kila kitu ni rahisi. Kama kuna mahitaji ulionaye ni rahisi. Kuna kitu unahitaji kwa Mungu ni rahisi. Kuna chochote kinachokusumbua ni rahisi. Lakini shida umemuitika yule anayekuita, maana anakuita. Sema amina. Sema tena amina. Sema amina ya nguvu. Hebu endelea kidogo. Aha. Endelea basi, sio na wasiwasi.
Neno la Mungu linasema, nao wakatupa baharini
Aha. Naye akatupwa baharini.
shehena iliyokuwa merikebuni
Wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni
ili kupunguza uzito wake.
ili kupunguza uzito wake.
Lakini Yona alikuwa ameshuka
Lakini Yona alikuwa ameshuka
hata pande za ndani za merikebu, akalijaza, akapata usingizi.
hata pande za ndani za merikebu, akalijaza, akapata usingizi.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi?
Nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye wakati watu wanaangamia?
Au amka umuombe Mungu wako.
Eti mama unalala wakati watu wanaangamia. Unalala mzee ameibiwa, unalala vijana wameibiwa, unalala wababa hawa ndio wanageuzwa kuwa wanawake, unalala jamani, wanawake na wanawake hawa ndio wanaoana. Usingizi unatoka wapi? Hebu mshike jirani yako, mwambie jirani yangu unasikia? Mwambie acha kuwa kama Yona. Mwambie acha kuwa kama Yona. Sema amina, amina. Una nini wewe unaelala? Usingizi unatoka wapi? Aha. Endelea. Aha.
Amka ukamuombe Mungu wako,
Amka ukamuombe Mungu wako.
labda Mungu huyo atatukumbuka
Labda huyo Mungu wako atakumbuka tusipotee.
tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura tupate kujua mabaya
Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu gani, kwa sababu ya nani?
haya yametupata kwa sababu ya nani, kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona, ikamwangukia Yona.
Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie,
Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie
wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako,
wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni gani?
kazi yako ni gani?
Hebu Mshike jirani yako, mwambie kazi yako ni gani wewe? Sema eti amina. Mwambie kazi yako ni gani?
Kazi yako ni gani?
Haha.
Nawe umetoka wapi?
Na umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nchi yako ni ipi?
Nawe u mtu wa kabila gani?
Nawe ni mtu wa kabila gani?
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Ndipo watu wale wakaogopa mno.
Ndipo watu wale wakaogopa. Mwambie jirani yako, ukikataa sauti ya Mungu unasababisha ukataliwe na kila kitu.
Kataa sauti ya Mungu.
Sema eti amina. Sema tena amina basi. Ndio maana kuna vitu unavifanya vinakukataa. Unasema tu hii ni nini? Hii ni mkosi gani? Hii ni nuksi gani? Sio nuksi, umekataa sauti. Mungu anakuita kwa upole. Kwani Mungu anakunyima nini? Hebu mshike jirani yako, mwambie ukiitika wito wa Mungu anakunyima nini? Amesema anamnyima nini? Yeah? Mwambie sasa, kwa nini hutaki kuitika? Sema eti amina. Kwa nini hutaki kuitika kama hakunyimi chochote? Akamuuliza kazi yako ni ipi? Hebu endelea. Aha.
Wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda?
Aha. Ni jambo gani ulilotenda mbele za Bwana?
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa nani jamani?
ajiepushe na uso wa Bwana,
Mwambie jirani yako, acha kujiepusha na uso wa Bwana. Unajua ukijiepusha na uso wa Bwana unasababisha ardhi ikukatae, unasababisha hewa ikukatae, unasababisha biashara ikukatae, unasababisha uwe mtu wa kukataliwa. Bwana asifiwe. Haha.
kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Alikuwa amewajulisha, wakamwambia tukutende nini bahari itulie?
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
Naye akawaambia, nikamateni, mnitupe baharini, basi bahari itatulia.
Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini. Uwe! Sijui kama watu wamenielewa.
Amen.
Nikamateni, mfanyaje?
Nikamateni,
Nikamateni, mnifanyaje?
mnitupe baharini,
Mnitupe baharini, ili kama bahari itatulia. Aha.
kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Mwambie jirani yako, wacha kusababisha uharibifu.
Acha kusababisha
Kuna watu wanaepuka sauti ya Mungu ndio wanaharibu hizi miji. Hao watu ndio wanakwenda kwa wachawi. Hao watu ndio wachawi. Hao watu ndio wanapinga maendeleo. Wanazuia mji usijengwe, wanazuia watoto watu wasisome, wanazuia biashara za watu. Mwambie jirani yako, kubali sauti ya Mungu.
kubali sauti ya Mungu.
Wacha kusababisha madhara kwa watu. Sema amina, amina. Akamwambia madhara haya yamepatikana kwa ajili yangu. Hebu endelea kidogo. Alipotupwa
Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu
wakavuta makazia kwa nguvu
ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia.
ili warudi pwani wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia.
Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu.
Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu mmoja. Mwambie jirani yako, imefaa hapa maeneo ya wapi? Sayuni. Sema amina. Mwambie hapa maeneo ya Sayuni hatutaangamia kwa ajili ya watu wengine.
Hapa maeneo ya
Mwambie watu wote wanayepambana na maisha yetu.
hatutaangamia kwa
Mwambie watu wanayerusha nguvu za giza kwa ajili ya kupambana na sisi. Mwambie hatutaangamia. Sema eti kwa sauti, hatutaangamia. Sema amina, amina. Haha.
wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia,
Wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Mstari wa 17 akasemaje?
Mstari wa 17, Bwana akaweka tayari.
Haha. Bwana, hebu tuseme wote Bwana. Unajua watu wanafikiriaga kila shida inatokana tu na shetani. Kuna shida zingine zinatokea kwa Mungu kabisa. Hebu tuseme wote, Bwana akaandaa. Akaandaa nini?
Kwa sauti akaandaa nini? Samaki. Alafu Yona alipokwenda samaki akamfanyaje? Akampokea. Alafu kwa sababu ni mkono wa Bwana, lile joto la samaki halikumuua Yona. Ndio maana kuna watu wana matatizo na yale matatizo haiwaui, haiwapi madhara. Unaweza ukakuta mtu anateseka, anateseka, lakini lile tatizo halimuui kwa sababu kuna kitu anaikimbia. Mwambie jirani yako kuna matatizo inawapata watu wanaikimbia sauti ya Mungu. Lakini hayo matatizo haiwaui ng'o. Sema basi haiwaui ng'o. Sema amina, amina. Amina. Na mara mingi Mungu hapendi sisi tukae gizani. Kwa sababu Mungu alipotuita, alituita kwa sababu yake mwenyewe.
Amina.
Ukisoma kwenye Yohana 3 mstari wa 19. Yohana 3:19. Yohana 3:19. Yohana 3:19. Aha.
Neno la Mungu linasema, na kwa hii ndiyo hukumu.
Aha. Na kwa hii ndiyo hukumu.
Na ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Na watu wakaipenda giza.
Na watu wakaipenda giza Kuliko nuru.
kuliko nuru. Kwa maana matendo yao.
Kwa maana matendo yao Yamekuwa maovu.
yamekuwa maovu.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako penda nuru. Mwambie tena penda nuru. Mwambie itika sauti ya Mungu. Mungu anakuita. Sema amina. Amina. Wangapi wanaitika sauti ya Mungu?
Amina.
Sasa naomba tusimame. Naomba tusimame. Tusimame wote. Vinakatika, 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 vinakatika. Achia. Endelea kuvuta. Endelea tu, endelea, wewe endelea. Utaona mkono wa Bwana. Utaona mkono wa Bwana. Utaona mkono wa Bwana. Utaona mkono wa Bwana. Haya, kila ulicholishwa, kila ulichowekewa, ulichowekewa, ulichowekewa kwenye mwili wako, ulichowekewa, ulichowekewa, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Achia, achia kwa yake. Panda, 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 ondoka. Yes, ndio, ndio, panda, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, panda, ondoka. Toka nje, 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 toka nje. Endelea kuvuta, vuta, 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 ndio, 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 inapita, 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 haya, inapita, inapita. Chakula ulicholishwa, chakula ulicholishwa na wachawi, chakula ulicholishwa na wachawi, chakula ulicholishwa na wachawi, chakula ulicholishwa na wachawi, chakula ulicholishwa na wachawi kwenye ndoto, chakula ulicholishwa na wachawi kwenye ndoto. Hata